Baba. Alex. Naomba cheni hiyo.
Namjua yule binti nampelekea. Hivi mnataka kupoteza sifa ya hoteli yetu kwa kitu kidogo kama hichi?
Ako.
Kwa sababu lazima watarudi wale. Na wakirudi lazima watawaulizia. Na mimi nitawataja. Kwa sababu si nimewaona wakati mnaichukua. Mnataka kupoteza kazi zenu pamoja na uaminifu wenu kwa meneja.
Nenda nayo. Wewe nenda nayo. Chief Kuka. Mwenyewe.
Mume wangu Jasmine keshakuwa mtu mzima sasa, anajichunga mwenyewe. Huko chuoni alipokuwa tulikuwa naye.
Kashamaliza masomo yake, harudi hapa nyumbani. Eh? Eh?
Mi wala hata sioni sababu. Jasmine atarudi atakapoona inafaa. Eh? Japokuwa mimi mwenyewe pia nina hamu sana na binti yangu. Mume wangu, hayo tutayaongea asubuhi. Hebu lala. Usije ukaamsha magonjwa mengine bure usiku huu. Hebu lala. Tutaongea asubuhi mume wangu.
Sawa, mimi nalala, lakini namtaka Jasmine hapa.
Mke wangu, angalia muda kama huu mtoto wa kike bado yuko nje. Tuna uhakika gani na salama yake? Jiji hili mke wangu, dai si Zanzibari hii.
Asubuhi mama.
Salama tu za mwamko.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Amka tayari, muda tayari.
Ndio unaenda kazini? Umekunywa chai?
Nimekunywa chai na niko haraka haraka hata kile kikombe pale sijakitoa. Sasa mama. Mama, hichi kitawasaidia kwa siku ya leo hapa. Na mimi nimebakia na 1000, hiyo ndo kama nauli yangu kwangu.
Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.